Kina mchakato wote wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaotarajiwa kufanyika tarehe 24 Novemba 2019 na kubaini mambo yafuatayo. Mosi, zoezi la uandikishaji wapiga kura karibu maeneo yote ya nchi limegubikwa na hila na ubabaishaji mkubwa ambao umesababisha wananchi wengi kutojitokeza, wengine kuondolewa katika orodha baada ya kujiandikisha na wengine kuharibiwa taarifa zao na kisha kuambiwa kuwa wao sio wahusika wa majina yao. Zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi katika uchaguzi huu limekuwa na ubabaishaji mkubwa na kupelekea kutenguliwa kwa wagombea karibu wote waliofanikiwa kujaza fomu na wengine kushindwa kupata fomu za uteuzi baada ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuzikimbia ofisi zao. TAMISEMI kama chombo chenye dhamana ya kusimamia uchaguzi huu kupitia waziri wake wametoa kauli tata na ubabaishaji zenye nia ya kuminya demokrasia na kuvikandamiza vyama vya siasa vya upinzani na kuwanyima wananchi haki zao za msingi za kuchagua na kuchaguliwa kuwa viongozi katika ngazi hizo ya awali katika muundo wa serikali yetu. Mchakato wote mpaka ulipofika sasa umeweka wazi nia ovu ya CCM na serikali yake dhidi ya ujenzi wa demokrasia na utoaji wa haki kwa wananchi. Matamko ya waziri kujaa ubabaishaji mkubwa na yenye kwenda kinyume kabisa na kanuni zinazoendesha uchaguzi huo. Mfano kwa matamko hayo ni kama haya yafuatayo. Mfano wa matamko hayo ni kama haya yafuatayo. Tarehe 6 mwezi wa 11 2019, waziri alizitaka kamati za rufaa zitende haki kwa wagombea, jambo ambalo halikufanyika na wakaendelea kuwaengua wagombea. Tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2019, waziri alizitaka kamati za rufaa zisifungwe na maamuzi ya wasimamizi wasaidizi, jambo ambalo halikuzingatiwa. Tarehe 10 mwezi wa 11 2019, waziri alitaka wagombea wote walioenguliwa kwa hoja ya kipuuzi na uonevu warejeshwe kwenye nafasi za ugombea, jambo ambalo pia halikutekelezwa. Lakini pia ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe hii 11 Novemba 2019, akijibu mwongozo ulioombwa na Mheshimiwa Maftaha Nachuma, mbunge wa Mtwara mjini na ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama cha CUF. Hatua hii ya kurudisha wagombea nimeifanya na nimetanua goli, hivyo msiweke mpira kwa pani. Ndugu zangu, tumuogope Mungu, twende kwenye sanduku la kura, kwamba maamuzi yafanywe na sanduku la kura. Ameyazungumza haya ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika jitihada za Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CUF Mheshimiwa Maftaha, siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2019, siku ya kwanza ya Bunge, alitoa hoja ya kulitaka Bunge liahirishe mjadala wa kujadili mpango wa maendeleo wa serikali wa mwaka 2020 2021. Spika alisema tumpelekee ushahidi juu ya wagombea wetu walioenguliwa. Mheshimiwa Maftaha, Mheshimiwa Sakaya mbunge wa Kaliua na naibu katibu mkuu walipeleka ushahidi huo kwamba watu wameenguliwa kinyume cha utaratibu. Hata hivyo, baada ya kupeleka hoja hii ndani ya bunge mara tatu, lakini pamoja na kupeleka ushahidi wa maeneo mengi, bado Mheshimiwa Spika alikwepa kuwaruhusu wabunge wajadili hoja hii kwa mustakabali mwema wa taifa hili. Badala yake alimruhusu Waziri Jafo atoe maelezo mafupi tu, naye alifanya hivyo kwa kusema nilichosema jana Tamko la kuwarejesha wagombea wote ili waweze kushiriki katika uchaguzi, kwamba yeye anasimamia tamko hilo. Pia chama kilimwandikia barua waziri wa TAMISEMI Jafo kumtaka awarejeshe na kuwapa fursa wagombea wetu ambao hawakupewa fomu na wasimamizi wilaya yote ya Liwale. Na swala la muhuri wa chama ambalo wasimamizi walikuwa wanaukataa, muhuri wetu wa chama wenye nembo za chama unaotambuliwa na msajili wa vyama vya siasa, tuliutumia makusudi kwa sababu mwongozo pamoja na kanuni za uchaguzi isema kwamba fomu za mgombea zipigwe muhuri wa chama, na tukafanya hivyo. Lakini sambamba na hatua zote hizo na Mheshimiwa Jafo kusema kwamba amepeleka maagizo ngazi za chini, lakini hakuna lolote lililofanyika. Lakini baya zaidi katika masuala mazima ya ubabaishaji, na hususan baada ya kutoa tamko lake tarehe 10 na kauli yake ndani ya bunge kwamba anasimamia swala hilo. Kauli ya Waziri Jafo ya tarehe 11 mwezi wa 11 2019 alipojitokeza mbele ya wanahabari na kukanusha kauli yake ya tarehe 10 ya kuwarejesha wagombea wote ambao waliunguliwa ngazi za chini kwa uonevu. Kwa ile kauli ya kuwarejesha wagombea, na wagombea wetu walianza kujitokeza kwenda kuomba kupeleka ratiba zao za kampeni. Wengine wakawa wanakejeliwa kwamba mnaleta ratiba za kampeni za nini, na nyinyi hamuhusiki na uchaguzi huu, hammo katika orodha ya wagombea wa uchaguzi huu. Kwa hiyo tulidhani kwamba Mheshimiwa Jafo alau kidogo amejaribu kutenda haki kwamba wagombea warejeshwe, lakini hilo lilipoanza kufanyika ikaja kauli ya kusema kwamba Mheshimiwa Jafo kauli yake wamemuelewa vibaya. Na kwa hiyo kauli ile ya mwisho alipozungumza na waandishi wa habari akawa amefuta kimsingi kauli iliyotolewa tarehe 10 Novemba 2019. Chama kilichukua hatua mbalimbali kwa njia rasmi na zisizo rasmi za kumkumbusha waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo na wasimamizi wa uchaguzi juu ya kuzingatia kanuni na mwongozo wa uchaguzi na misingi ya uchaguzi ulio huru na wa haki. Hatua zote hizo hazikuzaa matunda chanya. Na kama nilivyozungumza, Mheshimiwa Maftaha amejitahidi sana ndani ya bunge kuweza kuleta mjadala ili bunge liweze kutoa mchango uchaguzi huu usiharibike. Hatua kubwa zaidi niliifanya mimi mwenyewe hapa tarehe 6 Novemba 2019 ya kuongea na vyombo vya habari, na nilitaka serikali kupitia TAMISEMI kufanya mambo matatu ili kunusuru uchaguzi huu. Mambo hayo yalikuwa ni kwamba TAMISEMI itangaze kurudiwa upya kwa zoezi la kuchukua na kurudisha fomu za uteuzi wa wagombea uchaguzi kwa kuongeza siku za kutekeleza zoezi hilo. Wananchi wote walioondolewa majina yao katika orodha ya wapiga kura warejeshwe katika orodha hiyo. Na kwa kuwa kumekuwa na mapungufu ya wazi kupendelea wagombea wa CCM wapite bila kupingwa, wagombea waliojaza fomu na kudhaminiwa na vyama vya siasa wateuliwe kugombea nafasi walizoazimia kugombea. Mapendekezo haya ambayo niliyazungumza tuna waandishi wa habari niliyapeleka rasmi kwa njia ya barua kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumuomba aweze kuingilia kati, aweze kuyachukua mapendekezo yangu haya na ayafanyie kazi ili uchaguzi huu usiharibike na usivurugike. Lakini mpaka hivi sasa sijapata barua, sijapata majibu ya barua niliyompelekea rais ambayo nina uhakika ilifika alau kwenye geti ya Ikulu, niliipeleka kwa dispatch. Kwa hiyo na uhakika kwamba ilifika Ikulu kama na bila shaka rais ameshaipata, na nilidhani Wakati Jafo anazungumzia utaratibu wa kuwarejesha wagombea, labda ile ilikuwa njia ya majibu ya barua yangu, lakini haikuchukua muda, yale aliyoyazungumza Jafo akayatengua na kusema kwamba ameeleweka vibaya. Kwa sababu hizo, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limejadili kwa kina hatima ya chama chetu juu ya kushiriki au kutoshiriki katika uchaguzi huu. Kimsingi, wagombea wa CUF wamenyimwa fursa ya kugombea kwa kutopewa, kukataliwa kurejesha fomu au kuenguliwa baada ya kurejesha fomu. Kwa mfano, katika wilaya ya Liwale yenye kata 20 na vijiji 76, wagombea wa CUF waliopata fomu walikuwa katika vijiji 10 tu. Wagombea wote wa CUF hawakupewa fomu katika kata 11 za Barikiwa, Makata, Mkutano, Mangirikiti, Liwale mjini, Nangando, Mihumo, Lilombe, Miluwi na Nangano. Katika kata ya Mbaya, kijiji kimoja tu cha Nduruka ndicho kilichopewa fomu, lakini hawakuweza kuzirejesha kwa sababu ofisi ya msimamizi ilikuwa imefungwa. Kata ya Mangirikiti hawakupewa fomu isipokuwa kijiji cha Ngorongopa ambao hawakuweza kuzirejesha kwa sababu ofisi ya msimamizi wa uchaguzi haikufunguliwa. Kata ya Liwale B hawakupewa fomu isipokuwa vijiji vya Nanjegeja ambako mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ambaye ni diwani wa CUF anaishi na kijiji cha Mikunya walipewa fomu, na wao hawakuweza kuzirejesha kwa sababu ya kufungwa kwa ofisi za wasimamizi wa uchaguzi. Kata ya Likongowele walipewa fomu za kugombea lakini hawakuweza kuzirejesha kwa sababu hiyo hiyo ya kufungwa kwa ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Kata ya Ngongowele hawakupewa fomu kata yote isipokuwa kijiji cha Mikuyu. Walifanikiwa kurejesha fomu lakini hawakuteuliwa. Kata ya Kiangara hawakupewa fomu isipokuwa kijiji cha Mtawatawa ambao hawakuweza kuzirejesha kwa kuwa ofisi ya msimamizi ilifungwa. Kata ya Kibutuka yenye vijiji viwili, Kibutuka na Ngumbu, vilipewa fomu. Kibutuka hawakuweza kurejesha fomu kwa sababu ofisi za msimamizi ilifungwa. Wagombea wa Ngumbu walifanikiwa kurejesha fomu, hawakupewa nakala ya fomu zao na hawakuteuliwa. Wilaya ya Liwale ni ngome ya CUF. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, mgombea mbunge wa CUF alipata kura nyingi kuliko jumla ya wagombea wa ACT, ADC, CCM na Chadema. Katika kata 20 za Liwale, CUF ilishinda kata 13 na CCM ilishinda kata 7. Katika kata 7 ambazo CCM walishinda, wagombea wa CUF wangeweza kushinda kata 4 kama Chadema wasingeweka mgombea. CCM walipata zaidi ya nusu ya kura zilizopigwa katika kata 3 tu kati ya kata 20. Katika uchaguzi wa 2014, CUF ilikuwa inaongoza vijiji 37, wenye viti wa vijiji 37. Wenye viti wote hawa 37 wa vijiji vilivyokuwa vinaongozwa na CUF ama hawakupewa fomu ama hawakupata fursa ya kuzirudisha ama hawakuteuliwa. Matatizo ya Liwale yametokea maeneo mengi. Kwa mfano, katika mkoa wa Songwe wagombea wote wa CUF na vyama vingine vya siasa hawakupewa fomu. Haya matatizo ya kutopewa fomu za kugombea yametokea Mbeya, yametokea katika wilaya mbalimbali za Mwanza, wilaya mbalimbali za Kagera, wilaya mbalimbali za mkoa wa Mtwara, Itilima, Maswa. Matatizo haya yametokea maeneo mengi, watu wananyimwa fomu za kugombea. Hata Mtwara vijijini, Mtwara mjini ambako tulikuwa na wenye viti 46, wote wenye viti katika kipindi kilichopita, wenye viti wote 46 wa CUF hakuna hata mmoja aliyepewa fomu au kupitishwa kuwa mgombea katika uchaguzi wa mwaka huu wa 2019. Pamoja na jitihada zote Na sisi tumekuwa hatua kwa hatua. Tatizo likitokea hatukuwa na mwemko wa kutoa tu tamko hatushiriki na hivi. Tunajaribu kuwasiliana na Waziri Jafo, tunawasiliana na TAMISEMI, tunawasiliana na wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo husika, Mheshimiwa Maftaha na Mama Sakaya kama wabunge na viongozi wetu wameenda kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Jafo. Mheshimiwa Jafo anaelezwa, anabaki anastaajabu na yeye yanayotokea. Anasema anapeleka maagizo, lakini maagizo hayatekelezwi. Kwa hiyo inaonekana huu pale ni mpango maalum, na bila shaka, na sijamsikia rais kueleza hili swala, lakini kile kikao cha rais na watendaji wa kata, nadhani pale palikuwa pana figisu ilitengenezwa pale na pana mkakati ulitengenezwa pale, kwa sababu hawa huko chini hawamsikilizi kabisa waziri anasema nini, na wengine wanajibu kwa kejeli kabisa baada ya tamko lile la waziri. Tunduru wameenda kupeleka taarifa ya ratiba ya kampeni kwa kuzingatia kwamba baada ya tamko la waziri watakuwa wameteuliwa, watashiriki katika uchaguzi. Wakaambiwa kama mna malalamiko, huyo Jafo ni mwanasiasa, nendeni tu kwa Jafo wenu huko, lakini hapa tunafuata kanuni, nyie sio wagombea tena, msije hapa kutupotezea muda. Nyie sio wagombea, sisi ndio tumefanya uteuzi. Hayo ya Jafo ni ya Jafo, sisi huku hatutambui hilo tamko la Jafo. Wanaeleza wazi kabisa. Kwa hiyo inaonekana kwamba hata ndugu zangu wa TAMISEMI walikuwa ofisi ya TAMISEMI kwa lolote alikuwa anajitahidi kufanya, ilikuwa akitoa maagizo yoyote huko chini, maagizo yale wala hayashughulikiwi. Lakini hata Polepole naye Polepole akatoa tamko lake, anaonya serikali kwamba isije ikarejesha wagombea kinyemela. Tena huyu alikuwa mjumbe wa tume ya Jaji Warioba. Ndugu zangu, hii CCM na serikali yake imekuwa kama vile kapu la samaki waliooza. Hata ukichukua samaki alo safi ukamdumbukiza mle, hebu mtazame Polepole aliyokuwa anazungumza wakati akiwa katika tume ya Jaji Warioba kuhusu umuhimu wa katiba mpya, umuhimu wa kuwa na tume ya uchaguzi itakayotenda haki, umuhimu wa kujenga demokrasia. Mchukue na Polepole unamsikia hivi sasa. Maana hizi njaa wakati mwingine zinakwenda kichwani. Unapoijanga njaa kupita kiasi, hata ule utu wako, heshima yako unaiweka kando. Serikali yenyewe imezuia vyama visifanye mikutano ya hadhara, visiende vijijini, visifanye mikutano. Na sisi miaka 4 imepita, na sisi kwa kwamba tunahitaji demokrasia iwepo pamoja na mazingira magumu, mazingira magumu kabisa, kwamba hatufanyi siasa, unafanya siasa kwa mikutano ya ndani, huwezi ukawahutubia wananchi. Pamoja tunashiriki, tunajitokeza kushiriki. Na rais mwenyewe amesema, jamani wananchi jitokezeni kujiandikisha kwenye uchaguzi huu. Wakaongeza na siku za kujiandikisha. Kumbe yote ni danganya toto. Watu wamejitokeza kujiandikisha, watu waliojiandikisha wachache, watu wamejitokeza kugombea nafasi, hawapewi fomu. Sisi karibu nusu, zaidi ya nusu ya wagombea wetu wengi hawakupewa fomu kama ilivyotokea Liwale. Halafu TAMISEMI tena wanatoa takwimu, waliokuja kuchukua fomu chama cha CUF ni 4% tu. Yaani unawanyima fomu, huwapi fomu wagombea wa CUF, unawanyima fomu, halafu unajitapa kwamba waliochukua fomu ni wengi ni CCM.
Yaani unajitekenya mwenyewe na unacheka mwenyewe kwamba waliojitokeza ni CCM, wakati kwa makusudi wagombea wa vyama vya upinzani wananyimwa fomu. Kimsingi wagombea wetu wameondolewa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Yaani zaidi ya 90% ya wagombea wameondolewa. Sasa katika hali hii, Baraza Kuu limefanya mapendekezo yafuatayo. Kwa kuwa TAMISEMI na serikali kwa ujumla imeonyesha nia ovu dhidi ya vyama vya siasa vya upinzani na wananchi kwa ujumla, na kwa kuwa imedhihirika wazi kuwa CCM haitaki uchaguzi ufanyike na kutaka kuwanyima wananchi haki zao za kuchagua na kuchaguliwa kwa kuwapitisha na kuwatangaza wagombea wa CCM kuwa wamepita bila kupinga, na kwa kuwa serikali ya CCM imepuuza mapendekezo matatu ya CUF, chama cha wananchi, yaliyotolewa na mwenyekiti wa taifa, na kwa kuwa uchaguzi unapaswa kuwa uhuru na wa haki, na haki haipaswi kutendeka tu, bali inapaswa kuonekana ikitendeka katika mchakato mzima wa uchaguzi mwanzo mpaka mwisho wake. Hivyo, kwa vile serikali ya CCM na mamlaka zake za usimamizi wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa wameshindwa kuonesha chembe ya ishara ya haki kutendeka katika mchakato wa uchaguzi huu, kutaraji haki kutendeka siku ya mwisho katika sanduku la kura ni sawa na kutafuta mambo ya ajabu yasiweze yatokee siku ya kupiga kura. Kwa kuwa wagombea wetu wameshaondolewa katika ushindani na ushiriki katika uchaguzi huu kwa zaidi ya 90%, ni wazi kuwa na chama pia kimeondolewa. Hivyo hatuoni namna ya chama zaidi ya kung'atuka, kwani hatuwezi kushiriki bila kuwa na wagombea. Hivyo kwa vile serikali ya CCM imeshakiondoa chama chetu katika uchaguzi huu, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa imetoa maamuzi kuwa chama hakitashiriki katika uchaguzi huo, na kwamba tunatoa wito kwa wale wagombea wachache walioteuliwa waandike barua za kujiondoa. TAMISEMI isitumie nembo za CUF katika karatasi za uchaguzi. CUF haishiriki katika uchaguzi, tumeondolewa. Sasa hatuwezi kuhalalisha uchaguzi ambao hatuna wagombea. CUF chama cha wananchi kinawataka wanachama wake wote nchi nzima kutoshiriki kwenye uchaguzi huu kwa namna yoyote ile, kwa kuwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wamewaondosha wagombea wetu au kuwanyima fomu au kuwateua au hata kurejesha fomu. Na CUF hatuutambui uchaguzi huu, na viongozi watakaotangazwa sio viongozi halali, hawajachaguliwa na wananchi, bali imekuwa ni mkakati wa CCM wa kuiminya demokrasia. Jukumu kubwa la chama hivi sasa ni kukijenga chama chetu, ni kwenda kueleza sababu za kujiondoa na kutahadharisha mambo yanayoweza kutokea. Tukijenge chama, ndugu zangu, pamoja na kuminywa demokrasia, kunyimwa fursa ya kugombea kwenye uchaguzi huu, bado tuna jukumu la kukijenga chama, kwa sababu unapokijenga chama, kinapokuwa imara, kinapokuwa ngangari kinoma, unapochukua maamuzi magumu zaidi, ndiyo maamuzi hayo yanavyoweza kutekelezeka. Kwa hiyo jukumu letu la hivi sasa, kuna watu wana miemko, lazima utazame hali halisi, tusifanye maamuzi kimihemko.
Tunahitaji uamuzi uliopo mbele yetu ni uamuzi wa ujenzi wa chama. Viongozi wote tutakuwa na programu nchi nzima katika haya haya mazingira magumu kwenda kueleza hali halisi ya nchi yetu, ukosefu wa tume huru ya uchaguzi, ukosefu wa katiba yenye misingi ya demokrasia na namna uongozi uliopo madarakani unavyoiminya demokrasia, unavyoibaka demokrasia, na hawana nia njema na nchi yetu. Na lazima tujipange. Uongozi huu hauna nia njema na Watanzania, na hauwezi kama unaibaka demokrasia, unapitisha watu bila kupingwa, watu ambao hawajachaguliwa. Huu ni ufisadi wa juu kupita ufisadi wote, na hauwezi, na simung'unyi maneno hapa, huwezi ukapambana na rushwa na ufisadi kama unafanya ufisadi ndani ya uchaguzi, na huu ni ufisadi wa wazi. Hili ni changa la jicho kusema kwamba tunapambana na rushwa, na ndiyo maana nyumba walizogawana watu wa CCM waligawana nyumba za serikali. Hatujasikia zile nyumba za serikali zimerejeshwa serikalini. Waligawana nyumba za serikali kinyume cha sheria. Na mkumbuka VC wangu marehemu sasa Mzee Ibrahim Kaduma alilizungumza sana, na alisema kwamba ataona kwamba kweli serikali inapambana na rushwa ikiwa ile rushwa ya kugawana mali ya umma, mnagawana nyumba za serikali, kama mtaishughulikia hilo. Mpaka leo wako kimya tu, wanakaa kwenye nyumba hizo, wengine wanaziuza. Kwa hiyo ndugu zangu, kuibaka demokrasia maana yake ni kwamba huwezi ukapambana na rushwa, na Watanzania walielewe hili. Na ndugu zangu, hali ya vijijini, nimezunguka vijijini, wakulima wa korosho wamepewa umaskini. Wakulima wa korosho walikuwa ni watu wanajiamini, wamepewa umaskini. Unaambiwa ukiwa na kilo 1500 kaoneshe mikorosho. Ndugu zangu, sasa itafika, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwamba unalima mpunga una magunia 20, kaoneshe majaruba yako ya mpunga. Wakulima wa pamba, nilikuwa Maswa, wameuza pamba Februari, Juni, mpaka leo wengine hawajalipwa. Wanataka kwenda kuishughulikia CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakubwa wanapanga mkakati kwamba wamepita bila kupingwa. Watu wako hoi,
Usiongee mengi,
watu wako hoi,
utaandika yaliyokuwa sio.
na watu wako hoi, lakini tunaingia kwenye uchaguzi, wanapitisha watu bila kupingwa. Kwa hiyo uchaguzi huu chama cha CUF hakiwezi kushiriki, tumeshaondolewa, hatuna wagombea, na uchaguzi huu sio halali. Watakaotangazwa kuwa viongozi sio viongozi halali, na huu ndio msimamo wa chama cha CUF. Na sasa sisi kazi yetu ni kujenga chama chetu katika mazingira haya magumu. Hakuna kukata tamaa. Hii ni nchi yetu sote, tusikubali kuendeshwa kama gari bovu. Lazima tuwe ngangari kinoma, tujenge chama chetu kuelekea 2020. Haki. Sawa sawa sawa.
Na wanahabari, kama panahitaji ufafanuzi wa eneo lolote ambalo halikueleweka, karibuni. Unataja jina, chombo ulichotoka, unauliza swali. Maswali Kaboma.
Naitwa Dani Kaboma, natokea Icon TV. Nina swali moja. Profesa, mmezuiliwa kufanya mikutano kwa takriban miaka 4 na mpaka leo pia, kwa kauli hii au kwa jinsi hali tulivyoiona ni kwamba hili lilifanikiwa.
Naam.
Lakini pia mkaruhusiwa kufanya mikutano ya ndani.
Nasema nendeni mkachukue, tunawahamasisha watu, nendeni kachukua fomu, waziri katoa tamko. Wanakwenda wanaambiwa nendeni kwa huyo waziri, hapa hamna kukubali ratiba ya nyinyi kama wagombea, hatuwatambui nyinyi kama wagombea. Kwa hiyo katika hili ni kulieleza tu rasmi hapa kwamba kwa kweli wametuondoa wao wenyewe. Sasa na sisi katika hali hii lazima tutoe tamko rasmi katika uchaguzi huu. Hauwezi ukawa uchaguzi halali kama wagombea wanaondolewa kiasi hicho, hawapewi fomu. Katika hali ya pili, mtajengaje chama katika mazingira haya? Mazingira haya ndiyo mazuri ya kuweza kujenga chama. Tuna wanachama na ni haki ya kila mwanachama kuweza kujenga chama. Ingekuwa vizuri zaidi tungekuwa na mikutano ya hadhara. Ingekuwa vizuri zaidi kama mikutano yetu ya ndani isingekuwa inaingiliwa. Lakini mikutano ya ndani kwa sheria ya vyama vya siasa huna hata sababu ya kutoa taarifa kwamba una mkutano wa ndani, unaitolea taarifa polisi. Kwa mfano leo tunakutana hapa, hatujapeleka taarifa polisi kwamba kuna baraza kuu linakutana ukumbi wa Shabani Mloo, na kwamba tutazungumza na waandishi wa habari baada ya kikao hicho. Hatujatoa taarifa hiyo. Kwa hiyo mikutano ya ndani tutaendelea katika utaratibu huo huo. Sasa vikwazo tutakapokuwa tunavipata tutakuwa tunavikwamua kwa kadri tunavyovipata. Na ndugu zetu waandishi wa habari pia najua nyie mnachukua haya, basi muwe mnayatoa. Maana wakati mwingine waandishi wa habari tunawaeleza, lakini nyewe huko tena ndio mlikuwa waoga kupita kiasi, sijui kama ni maedita huko ama vipi. Unaweza ukaeleza mambo mazito, unatazama kwenye gazeti anasema Lipumba kamwangukia Magufuli. Ndo inasomwa hivyo. Sasa mimi napigiwa tu simu huko, napigiwa simu, imekuwaje? Kapo Danson yaoni haya, wewe utamwangukiaje Magufuli? Anasema nani amesema hivyo? Iko kwenye kichwa cha habari, imetangazwa kwenye redio. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, na nyie mna mchango. Mna mchango. Mna mchango ndugu zangu. Hizi bakora na uzuri wa bakora za CCM hazichagui. Kwa sababu vyuma vimekaza hata kwa waandishi wa habari. Vyuma vimekaza navyo, na nyie tena ndio vimekaza zaidi. Na hamna uvumilivu. Kwa hiyo haya muyaandike yaweze kutoka ipasavyo.
Inabidi waache mfumo unaowaendesha.
Sasa bwana wewe utakuwa mwenyekiti wa taifa na. Asante.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.